Wawili mbaroni kwa tuhuma za mauaji Mbozi. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kumuua kwa kumkata kata mapanga mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Jaken Kabuje mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kitongoji cha Mantengu kata ya Viwawa wilayani Mbozi. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ASP Janet Magomi amesema tukio hilo limetokea Disemba 26 mwaka huu majira ya saa 3 usiku ambako marehemu alikuwa anarudi nyumbani kwake akitokea kazini, ndipo watuhumiwa hao wakamvamia na kumkata kata mapanga. Kamanda Magomi amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kubaini kuhusu tukio hilo la mauaji. Na hii ni story ambayo inatokea kule Mbozi. Najua pia utakuwa umeifahamu ama umeijua kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifidi Kewike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Hakika watu hawana huruma kweli kweli. Unaweza kumfanyia binadamu mwenzako tukio kama hilo kweli jamani, si tukio ya kiungwana kabisa. Kikubwa tuendelee kupendana kama Mungu ambavyo anatupenda sisi wanadamu. Kikubwa mimi sina cha ziada, nikwambie tu ni kuombe usubscribe, comment ili upate notification mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipandisha muda na wakati wote kupitia hapa Mandai TV Online. Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine.